Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba Rais mteule Donald Trump amehukumiwa. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amehukumiwa na kuachiliwa bila masharti huko New York kwa makosa yote ambayo yalipatikana kwa hatia katika kesi ambayo ilimhusu kufanya malipo ya kutunza siri. Jaji Justin ameiambia mahakama kwamba ameamua kumwachilia bila masharti kuwa ndiyo hukumu bila kuingilia ofisi ya juu kabisa zaidi ya nchi hiyo. Mwandishi wa BBC akiwa mahakamani ameeleza kuwa Trump alionekana akiwa ameketi pamoja na wakili wake kupitia mkutano wa video. Jaji huyo katika hukumu hiyo aliita kesi hiyo isiyo ya kawaida na kitendawili chenye kufuatiliwa na wengi, lakini ni kesi ya kawaida katika chumba cha mahakama. Mei mwaka wa jana, Trump alipatikana na hatia kwa makosa 34 ambayo yanahusiana na malipo ya kuficha siri ambayo aliyelipwa nyota wa filamu wa ngono Stormy Daniels. Kulipa pesa sio kinyume cha sheria huko New York, lakini mashtaka ambayo yanatokana na jinsi Trump alivyomlipa wakili wake ambaye alimlipa mwanadada huyo. Kuachiliwa bila masharti kuna maanisha kuwa Trump hatakabiliwa na faini yoyote kipindi cha uangalizi wala kifungo cha jela. Wakati hayo yakiwa yanaendelea pale nchini Marekani, kule Afrika Kusini tunaambiwa polisi wa Afrika Kusini wamewaokoa wahamiaji takriban 26 wakiwa watupu wameshikiliwa mateka. Polisi wa Afrika Kusini wamewaokoa wahamiaji 26 ambao wanaaminika kutoka Ethiopia walikuwa wamezuiliwa katika nyumba moja katika jiji la Johannesburg. Wanasema 15 kati yao walipatikana wakiwa uchi huku wengine 11 wakiwa wamejeruhiwa katika maeneo ya karibu. Wanasema polisi wamesema uokoaji huo ulifanywa siku ya Alhamisi jioni katika kitongoji cha kaskazini mashariki mwa mji kufuatia taarifa kutoka kwa majirani. Watu watatu wamekamatwa. Haijabainika jinsi wahamiaji hao anakwambia walivyofika Afrika Kusini, lakini serikali inachunguza iwapo walikuwa ni wahanga wa ulanguzi. Maafisa ambao hawajatoa maelezo kuhusu hali ambazo wahamiaji hao walikutwa nazo na kwa nini wengine walikuwa wako uchi. Wale ambao walipatikana karibu na eneo hilo walikuwa wamevunja dirisha na kutoroka. Kulingana na Kanali Phillips, msemaji wa Highways katika shirika la polisi ambao wanashughulikia uhalifu mkubwa, walisema wale ambao walikuwa wamejeruhiwa wakati wakijaribu kukimbia walipelekwa hospitalini kwa matibabu zaidi. Washukiwa watatu ambao wanashikiliwa na polisi wamepatikana na bunduki haramu na wanadaiwa kuhusika na ulanguzi wa kibinadamu. Mwezi wa Agosti mwaka jana, raia 90 wa Ethiopia wasio na hati walipatikana wameshikiliwa kinyume na matoka yao na katika mazingira magumu katika nyumba moja mashariki mwa Johannesburg. Polisi katika eneo hilo katika operesheni ambayo inahusisha mashirika mengine waliwapata watu hao wakati wakitafuta mtu ambaye alitekwa nyara ambaye pia alipatikana katika nyumba hiyo. Hayo ya Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji. Turudi katika nchi ya Tanzania. Tunaambiwa kwamba Dr. Slaa amepandishwa kizimbani akikabiliwa na mashtaka. Wanasema mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Willibrod Slaa mwenye umri wa miaka 76 alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo hii katika jiji la Dar es Salaam kujibu shtaka moja la kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X zamani Twitter. Kwa mujibu wa mtandao wa gazeti la kila siku la Mwananchi mapema leo hii, kamanda wa kanda maalum katika jiji la Dar es Salaam Jumanne Muliro alithibitisha kushikiliwa kwa Dr. Slaa. Daktari yupo, tuko naye na tumekuwa na mahojiano naye kwa baadhi ya mambo ambayo yanakwenda vizuri, na hivyo tunaiangalia mifumo ya kisheria ambayo itatuwezesha ni nini cha kufanya na taarifa kamili zitatolewa baadaye, alisema Kamanda Muliro.
Taarifa ya kukamatwa kwa Dr. Slaa ilisambazwa kupitia mitandao ya kijamii ikisikika sauti ya mwanasiasa huyo akizungumza kwamba anakamatwa na jeshi la polisi na kwamba anapelekwa katika kituo cha polisi cha Mbweni katika jiji la Dar es Salaam. Dr. Slaa aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden kuanzia Novemba 2027 baada ya kuteuliwa na aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli kabla ya Rais Samia Suluhu Hassan kumvua wadhifa huo mwaka wa 2023. Pia amewahi kuwa katibu mkuu wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kabla ya kujiondoa katika chama hicho mwaka wa 2015. Hayo ni ya nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji. Tunaambiwa kwamba mwaka huu, mwaka wa jana uliopita 2024 ulikuwa ni mwaka wa joto zaidi kuwahi kurekodiwa, shirika la hali ya hewa duniani limeripoti. Mwaka wa 2024 ulikuwa ni wa joto zaidi kuwahi kurekodiwa, amesema msemaji wa shirika la hali ya hewa duniani WMO, kabla ya ripoti ambayo nakwambia itakayotolewa baadaye siku ya Ijumaa, ambayo imejumuisha matokeo ya mashirika kadhaa ya kikanda pamoja na ufuatiliaji wa hali ya hewa. Matokeo hayo ambayo yanatarajiwa kutolewa leo hii Geneva, ambaye itakusanyika na atakusanya matokeo ya uchunguzi wa hali ya hewa nchini Uingereza, China, Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani, amesema msemaji huyo. Baadaye leo hii shirika hilo litathibitisha kwamba mwaka wa jana ulikuwa ni mwaka wa joto zaidi kuwahi kurekodiwa, ameuambia mkutano wa waandishi wa habari huko Geneva. Amesema kwamba tumeshuhudia joto la ajabu ardhini pamoja na ndani ya bahari na juu ya bahari, ikiambatana na hali mbaya ya hewa ambayo imeathiri nchi nyingi duniani, anakuambia ikiharibu maisha, matumaini pamoja na ndoto, aliongeza kiongozi huyo. Mpenzi mtazamaji, tutoke katika taarifa hiyo basi moja kwa moja tuangalie taarifa nyingine, na taarifa hii inatupeleka moja kwa moja paka pale Marekani ambapo tunaambiwa kwamba vifo vya watu 10 vimethibitishwa katika moto mkali pale Los Angeles. Moto wa nyika ambao umetokea nchini Marekani umesababisha vifo vya takribani watu 10, huku maafisa wakionya kwamba upepo mkali unaweza kuzidisha moto huo. Mkuu wa zimamoto katika eneo hilo ameliambia shirika la habari la BBC kwa sasa hakuna ushahidi wa uhakika kwamba moto huo ulianzishwa kimakusudi ama la. Naye mkuu wa polisi katika kaunti ya LA Robert Luna amesema si salama kufika katika maeneo mengi ambayo yameathiriwa, huku akitarajia idadi ya vifo kuongezeka. Takribani nyumba pamoja na majengo ya biashara 100,000 hayana umeme huko Los Angeles, kulingana na tovuti ambayo inafuatilia kukatika kwa umeme nchini humo, huku zaidi ya watu takribani 100,000 wamehamishwa katika eneo la Los Angeles. Mpenzi mtazamaji, hayo ndo yametokea nchini Marekani. Katika video kama unavyoona sehemu mbalimbali watu wakiwa wanahangaika kuzima moto na kufanikisha kuokoa baadhi ya mali ambazo zinaathirika katika nchi hiyo.